KTN News.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amefichua kuwa kulikuwepo na jaribio la pili la kulivamia bunge baada ya tukio la Juni 25 la uvamizi wa bunge wakati wa maandamano ya kupinga ule mswada wa fedha kupitia vijana wa Gen Z yaliyozuka hapa Nairobi. Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya utawala na usalama, Kindiki pia aliwatetea polisi kuhusu matukio ya siku hiyo, hasa maafa ambayo yaliweza kushuhudiwa. Vijana kadhaa waliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi siku hiyo. Bramwell Bwire anaarifu zaidi.
Wakati vijana wa rika la Gen Z walipotishia kuingia bungeni, watu wachache sana walitarajia tishio hilo lingefua dafu, kwani bunge ni mahali penye ulinzi mkali. Vijana wakiandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, baadaye walifanikiwa kuhepa mitego ya usalama na kuingia bungeni na kusababisha matukio ya ghasia ambayo kihistoria hajawahi kushuhudiwa. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utawala na usalama, alidokeza kuwa kulikuwepo na jaribio la pili la kuteketeza bunge.
Those who took advantage of that expression of democratic opinion to commit crime also and intended to access State House.
We have a leader who's missing for 16 days. My plea is that let us release this MCA.
Personally, because of the things I've been doing and going through the meetings in search of the honorable member, I feel threatened, to be honest.
This administration does not condone abductions or extrajudicial killings or enforced disappearances.
Huku akilinganisha shambulio hilo na lile lililoshuhudiwa Capitol Hill nchini Marekani mwaka 2020 ambalo alilitaja kuwa shambulio dhidi ya demokrasia, Kindiki alibainisha kuwa wahalifu waliopenya bungeni hawakuwa wakija kujifurahisha bali kuchoma eneo hilo na kuua watu. Alitetea vikali maafisa wa polisi walivyokabiliana na vijana wa Gen Z waliopenya bungeni na kusababisha uharibifu.
Dealing with the aftermath of the attempted overthrow of the Constitution of Kenya by criminals and dangerous people who almost burnt the Parliament of Kenya, we have a job to do.
Waziri huyo alisisitiza kuwa watu 42 walifariki kutokana na maandamano yaliyoongozwa na rika la Gen Z, kinyume na madai ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaliyoweka idadi hiyo kwa watu 61. Alikuwa akiajibu maswali ya mbunge wa Ugenya David Ochieng ambaye alikuwa ameomba ripoti ya kina ikijumuisha majina ya walioathirika. Bramwell Bwire, KTN.